Natumai hamjambo, na kama ni hivyo basi tunawaalika katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari.
Liko deni jingine la bilioni 12. Hili inabidi tukae tuelezane vizuri.
Waziri Kamwelwe ahoji lilipotokea deni la shilingi bilioni 12 ndani ya shirika la Posta.
Askari walikuwa katika eneo hilo kwa weledi mkubwa sana walifanikiwa kuwaua majambazi.
Jeshi la polisi mkoani Kigoma laua watuhumiwa wanane wa ujambazi.
Wapo watendaji wetu ambao sio waaminifu, wanaviuza hivi vitambulisho kwa bei ya zaidi ya 20,000.
Zaidi ya vitambulisho milioni 1 vyatolewa kwa wafanyabiashara wadogo nchini.
Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download sasa kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amehoji na kutaka maelezo ya kina juu ya kuwepo kwa deni la shilingi bilioni 12 ndani ya shirika la Posta, huku akiweka bayana kulitambua deni la shilingi bilioni 5 kama madeni ya wafanyakazi wastaafu wa shirika hilo ambayo anaendelea kulifanyia kazi swala hilo. Hayo ameyaweka bayana alipofungua mkutano wa 26 wa baraza la wafanyakazi wa shirika la Posta Tanzania ambao imeshirikisha wafanyakazi kutoka mikoa mbalimbali nchini. Temaluge Kasuga anatusimulia.
Mwenyekiti wa bodi ya shirika la Posta Tanzania, wakati akimkaribisha waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe, ameweka bayana shirika hilo kuendelea kusumbuliwa na madeni. Waziri Mhandisi Kamwelwe akatumia nafasi hiyo kuweka bayana kulifahamu deni hilo, huku akihoji deni lingine kubwa zaidi la bilioni 12.
Hili deni la serikali linatutesa sana. Hili jukumu la kuendelea kuwalipa wastaafu linatusumbua sana, kwa sababu sisi tunafanya biashara, hatuna mtaji, lakini hata hela hizi ndogo tunaendelea kuwalipa hawa wafanyakazi. Sasa hilo haingii kichwani, sio kwa uchumi. Kwa hiyo hili naomba hili utusaidie, kwa sababu deni hili linazidi. Sasa hivi tunadai 5.6 billion ambalo shirika halina mtaji, lakini bado tena linakopwa. Hela hizi zingeingia zingekuwa kwenye mzunguko, tungefanya makubwa sana. Hilo nafikiri ndio kilio chetu kikubwa. Deni moja nalitambua ni la shilingi bilioni 5. Kwanza ni washukuru kwa ubinadamu wenu, kwa sababu mliona kwamba hawa wafanyakazi waliostaafu mmeendelea kuwalipa, kwa sababu msingewalipa ungekuwa ni mgogoro kwenye serikali. Liko deni jingine la bilioni 12. Hili inabidi tukae tuelezane vizuri. Kwa sasa siwezi kulibeba mpaka tuelezane, kwa sababu naona kidogo kama limepindapinda kule ndani, lakini itabidi tukae mnielimishe, na tumeshakubaliana tarehe ya kukutana na mwenyekiti. Mkishanielimisha basi tutaenda nalo.
Lakini pia Waziri Kamwelwe akatoa maelekezo kwa mkurugenzi wa shirika la Posta Tanzania akimtaka kuyafanyia kazi kwa kipindi cha miezi 5.
Agizo la kwanza, naifahamu Posta. Posta imekuwa na mali nyingi sana, yakiwemo majengo, vikiwemo viwanja, lakini pia hata maeneo yaliyokuwa yamewekwa minara. Mkurugenzi, nikuagize itakapofika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2019 mali zote ziwe zimerudi. Ninatambua juhudi ambayo mwenyekiti ameianzisha
Kuhakikisha kwamba mali zote zinarudi kuwa ni mali ya posta, hata kama mliuziana virudi, kwa sababu hizi ni mali za serikali.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameagiza kuwa ni wakati sasa wa shirika la Posta Tanzania kuhakikisha linakuwa na huduma za posta katika wilaya zote 186 nchini, lakini pia shirika lihakikishe linatoa huduma kwa wakati na usalama kwa wateja ili kuweza kuzalisha na kuongeza kiwango cha gawio kwa serikali. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Watu wanane wanaodhaniwa ni majambazi raia wa Burundi wameuawa na jeshi la polisi mkoani Kigoma katika pori la Muyovozi. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma Martin Otieno anaeleza tukio zima.
Tulipata taarifa kutoka kwa wananchi wakawahisi baadhi ya watu wanaofanya shughuli za vibarua mashambani kujihusisha na matukio ya kihalifu. Lakini baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi tulichukua hatua za haraka za kuanza kufanya ufuatiliaji katika maeneo yote ya kijiji cha Mganza na mapori ambayo yako katika maeneo hayo ambayo inafahamika kwa jina la pori la Muyovozi. Baada ya kufika katika maeneo hayo ya pori hilo, ghafla polisi walianza kushambuliwa kwa silaha za moto, na ndipo askari ambao walikuwa katika ufuatiliaji wa watu hao waliweza kujibizana kwa risasi na hao majambazi ambao na wao walikuwa na silaha za moto. Na katika mashambulizi hayo, jeshi la polisi ambao tulikuwa tunafuatilia eneo hilo, askari walikuwa katika eneo hilo kwa weledi mkubwa sana walifanikiwa kuwaua majambazi ambao nao walikuwa wanatumia silaha za moto katika kuendesha mashambulizi hayo dhidi ya askari wetu ambao walikuwa katika msako wa kuwatafuta wahalifu hao katika mapori hayo. Labda niseme tu kwamba katika mashambulizi hayo askari wetu hakuna madhara ambayo yalijitokeza kwa askari wetu aidha kwa kupigwa risasi, lakini waliweza kupata michubuko tu ya kawaida kutokana na jiografia ya eneo hilo ambao kuna mapori makubwa pamoja na miti. Kwa hiyo walipata michubuko tu katika maeneo ya miili yao, lakini katika mashambulizi hayo baadhi ya majambazi ambao nao walikuwa na silaha walifanikiwa kutokomea katika pori hilo la Muyovozi.
Ni Martin Otieno, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma. Katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi amekabidhi vitambulisho 1,100,000 vya awamu ya pili kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo ambavyo viliasisiwa na Rais Dr. John Magufuli. Balozi Kijazi amekabidhi vitambulisho hivyo kwa wakuu wa mikoa yote nchini Ikulu Dar es Salaam na kuwataka wakuu wa mikoa hiyo kuhakikisha vitambulisho hivyo vinatolewa kwa wahusika na kwa wakati.
Kwa awamu ya pili, Dar es Salaam watapata vitambulisho 150,000, 150,000 kwa awamu ya pili. Arusha watapata vitambulisho 100,000 leo. Dodoma vitambulisho 50,000. Geita vitambulisho 35,000. Kilimanjaro 40,000. Mara 40,000. Mbeya 80,000. Morogoro 40,000. Mtwara 40,000. Mwanza 55,000.
Hali kadhalika, Balozi Kijazi amewaonya baadhi ya watumishi wa halmashauri ambao wanaviuza vitambulisho hivyo kwa zaidi ya bei elekezi iliyotolewa na kuwataka wakuu wa mikoa kuwachukulia hatua za kinidhamu wale wote wanaokiuka agizo hilo.
Wapo watendaji wetu ambao sio waaminifu, wanaviuza hivi vitambulisho kwa bei ya zaidi ya 20,000. Sasa ni jukumu lenu waheshimiwa wakuu wa mikoa kudhibiti hiyo hali. Mnapobaini mtendaji yote wa namna hiyo, chukueni hatua immediately. Kwa sababu hili mheshimiwa alilisema bayana siku ile tarehe 10 mwezi wa 12 kwamba asije akasikia kitambulisho kimetolewa kwa zaidi ya 20,000. Lakini wapo watu bado hawaelewi, hawasikii, hawataki kuamini kwamba katazo lile linafuatiliwa.
Ni Balozi John Kijazi, katibu mkuu kiongozi Ikulu. Kesi ya uhujumu uchumi namba 3 ya mwaka 2019 Inayowakabili wafanyabiashara wanne wa madini na askari polisi wanane kwa tuhuma za utoroshaji wa dhahabu inatarajiwa kutajwa tena Februari 11 baada ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Sumaye Gwae kuiahirisha kutokana na kutokamilika kwa upelelezi. Watuhumiwa hao ambao wamerudishwa tena rumande wameanza kutetewa na jopo la wanasheria watano wakiongozwa na wakili Anton Nasmire aliyewasilisha ombi mbele ya mahakama kuhakikisha upande wa mashtaka unaharakisha upelelezi ili kutoa haki kwa watuhumiwa. Innocent Alois alifuatilia mwenendo wa kesi hiyo.
Mapema asubuhi, watuhumiwa 12 wa utoroshaji wa kilogramu 319.59 za dhahabu zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 27 wanafikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza wakiwa chini ya ulinzi mkali, huku mamia ya wakazi wakijitokeza kwenye viunga vya mahakama. Mbele ya hakimu Sumaye Gwai, wakili wa serikali Castus Ndamgoba anaiomba mahakama kuahirisha kesi hiyo namba 3 ya mwaka 2019 akitaja sababu kuwa ni kutokamilika kwa upelelezi. Kesi hii inayotajwa tena hapa kwa mara ya pili, watuhumiwa wote 12 wanawakilishwa na wanasheria watano wa kujitegemea, akiwepo wakili Nazario Steven Magwega, Antoni Nasmire na Fidelis Mtwewele, ambapo baada ya kusikiliza hoja ya upande wa mashtaka, wakili wa utetezi Anthony Nasmire akaiomba mahakama kutoa maelekezo kwa serikali kuharakisha upelelezi wa kesi hiyo. Nasmire amesema kwa kuwa kesi hiyo ina maslahi kwa umma, ni vyema upelelezi ukafanyika kwa haraka, ikiwa ni pamoja na kutoa maelezo kwa kina ili vyombo vya habari viweze kunukuu na kuiripoti habari hiyo kwa ufasaha sanjari na kutoa haki kwa watuhumiwa. Watuhumiwa hao wakiwepo askari polisi wanane wanakabiliwa na makosa 12 ya uhujumu uchumi, kuomba na kupokea rushwa ya shilingi milioni 700, utakatishaji wa fedha na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Askari waliotajwa katika kesi hiyo ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa operesheni mkoani hapa Maurice Okinda, Koprodani Kasara, Matete Misana sanjari na makonstebo Jafet Kuliko, Maingu Sori, Alex Mkali, Timothy Paulo na David Ngelela. Wengine ni wafanyabiashara Sajidi Abdalla, Kisabo Nkinda, Emmanuel Kija na Hassan Sadik, ambapo kwa pamoja walikamatwa Januari 4 wakiwa na fedha taslimu shilingi milioni 305, vipande vya dhahabu vyenye uzito wa kilogramu 319 vilivyokuwa vikisafirishwa kinyemela kutoka mkoani Mwanza kuelekea Geita kinyume cha sheria. Watuhumiwa hao ambao wamewakilishwa na jumla ya mawakili watano watarejeshwa tena hapa tarehe 11 mwezi wa pili. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Idara ya uhamiaji mkoa wa Tabora imewafukuza nchini raia wa kigeni wapatao 26 kati ya watuhumiwa 58 wanaodaiwa kukiuka sheria za uhamiaji ikiwemo kuingia na kuishi nchini pasipokuwa na kibali maalum cha ukazi halali. Raia hao wa kigeni wamekamatwa katika msako maalum uliofanyika siku za hivi karibuni katika wilaya za Nzega, Urambo, Kaliua na Sikonge, na kati yao raia 24 wanachunguzwa huku raia watatu wakitozwa dola za Kimarekani 1800 kuhalalisha ukazi wao. Juma Kapipi anatuarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mrakibu mwandamizi wa idara ya uhamiaji ambaye pia na kaimu afisa uhamiaji mkoa wa Tabora, Amiru Sadiki, amesema raia hao wa kigeni waliofukuzwa ni kutoka nchi za Kongo, Burundi na Kenya.
Wageni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya nchi ya Kongo walikuwa ni 12 na raia wa Burundi walikuwa 13 na raia mmoja kutoka Kenya. Tulikuwa na watu 24 ambao tumeendelea kuwashikilia kwa maana ya uchunguzi. Tunaendelea kuwachunguza kuhusiana na uthibitishaji wa uraia wao. Katika zoezi lile tulifanikiwa kukusanya kiasi cha dola 1800 kutokana na wageni watatu tuliowakamata na wao kuhalalisha ukazi wao.
Idara ya uhamiaji katika msako mwingine ambao imekuwa ikiendelea kufanya ni kupitia kituo cha reli ya kati Tabora, ambapo imedaiwa raia wengi wa kigeni wamekuwa wakitumia usafiri wa treni ya abiria kuwavusha hapa mkoani Tabora wakikwepa mkono wa dola.
Kwa hiyo tunajaribu kuongea na wenzetu wa management ya reli ili tuone namna ambavyo maafisa wetu watafanya kazi kwenye chombo hicho moja kwa moja, yani wakahesabika kama ni maafisa wanaofanya kazi kwenye reli kama maafisa wengine aidha wa idara ya polisi na vyombo vingine.
Aidha, katika hatua nyingine, uhamiaji mkoa wa Tabora unaendelea na operesheni maalum ya kuwasaka raia wa nchi jirani ambao wamekuwa wakijishughulisha katika mashamba ya tumbaku. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye, wavuvi wadai unyanyasaji dhidi yao unazorotesha shughuli zao. Na mkutano wa 14 wa bunge la 11 kuanza kesho mjini Dodoma.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari hapa Azam News, ukiwa nami Charles na mwenzangu hapa Ivona.
Wavuvi wameiomba serikali na waziri husika kuingilia kati madai yao ya kunyanyaswa katika shughuli zao za uvuvi, ikiwa ni pamoja na kubadilishwa kwa sera na sheria kandamizi kwa kuwa zinawaumiza na kushindwa kufanya shughuli zao za kuwaingizia kipato. Estabela Malisa anafafanua zaidi.
Ni doria inayoendelea katika bahari ya Hindi na kuzuia wavuvi kufanya shughuli zao, jambo ambalo wameona linawarudisha nyuma kimaendeleo.
Ni katika bahari ya Hindi, eneo la soko la feri hapa jijini Dar es Salaam, maarufu kwa soko la samaki. Na leo basi unaona nyuma yangu huku ni wavuvi na wateja wa samaki wameshindwa kupata samaki takribani wiki nzima sasa, na lalamiko lao kubwa ni kwamba wamezuiwa kuvua kutokana na nyavu wanazotumia sio salama wakati walipewa leseni za uvuvi huo.
Kitendo cha kumwadhibu mvuvi kwa kusema ana nyavu haramu, nyavu hizi haramu ulizitolea leseni wewe afisa uvuvi. Leo ni siku ya ngapi? Liangalie soko hili hapa, kunaingia biashara yoyote? Na sio kama watu wamegoma, hakuna mtu ambaye amegoma, lakini watu wamejizuia kwa sababu faini za milioni 10, 15 hawana.
Ni wenye kulazimisha rushwa ya nguvu na unaposhindwa kuwapatia chombo chako au mzigo wako hutiwa moto au kuzuiliwa kwa muda usiojulikana.
Na huo sio mkutano wa wanawake, ila ni wafanyabiashara wadogo wadogo waliofika katika soko hilo ili kujipatia samaki bila mafanikio.
Karibu wiki nzima tunaenda na ndoo tunarudi na ndoo, tunaenda na ndoo tunarudi na ndoo. Kuna watoto wa shule, wengine hapa waume zetu wajane, wengine waume hawaoni macho.
Sasa tunapokuja kila siku tunarudi na ndoo, kila siku tunarudi na ndoo, maisha yanazidi kuwa magumu.
Suala hilo limewakutanisha wavuvi wote kwa kuwa sio tatizo la Dar es Salaam pekee bali nchi nzima, jambo ambalo wawakilishi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wamefika hapo kwa ajili ya kupokea malalamiko hayo ili yaweze kufanyiwa kazi.
Sisi tumeyapokea upande wenu, tutayapeleka sehemu husika katika taasisi husika, wakiwemo SUMATRA, wakiwemo wizara husika ya mifugo na uvuvi, pamoja na sekta nyingine kama mmewataja hapo, kuna majeshi wa majini na sehemu nyingine. Tutazipeleka nako tukasikie kuna nini kinaendelea, na ikiwezekana basi tukutane kwa pamoja baina ya nyinyi wavuvi na zile sekta husika.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati hayo yakijitokeza Dar es Salaam, mkoani Mwanza, mchakato wa mabadiliko ya sheria namba 2 ya uvuvi ya mwaka 2003 umeanza kufuatia sekta ya uvuvi kushindwa kufikia malengo ya uzalishaji wa samaki. Akizindua mchakato huo, waziri wa uvuvi Luhaga Mpina Amesema sheria hiyo imekuwa kikwazo kwa ukuaji wa sekta hiyo, ambapo ametoa takribani mwezi mmoja kwa wadau wa uvuvi kujitokeza kutoa maoni yao ili kuimarisha sheria hizo. Zaidi na Innocent Alois.
Lengo la serikali ni kuvuna tani 700,000 za samaki kwa mwaka, lakini kwa sasa ni tani 350,000 tu ndizo zinazovuliwa nchini. Hapa ni mwalo wa Igombe, manispaa Ilemela, mkoani Mwanza. Wavuvi na wachuuzi wa samaki na dagaa ni sehemu tu ya wahanga wa changamoto kadhaa zinazodumisha sekta ya uvuvi.
Kinachonitatiza ni hali ya zao la samaki kukosa bei ambayo ni makini.
Leo mimi nina ndoo yangu moja ndogo, ninakamatiwa, wanakuchukulia samaki wanapeleka, wanaenda nazo.
Ipunguzwe leseni ya ulipaji wa mitumbwi ya ndoano na mitumbwi mingine mikubwa.
Hali hii inawafanya wataalamu na viongozi wenye dhamana katika sekta hii ya uvuvi kukutana pamoja katika mkutano huu kupitia upya tena kwa kina sheria ya uvuvi ya mwaka 2003.
Changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zinakwamisha kufikiwa kwa malengo ya kisekta yanayotarajiwa na mchango wa sekta kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla.
Sheria zinazotumika katika ziwa inaweza pengine ikawapa unyonge wavuvi wetu wa Tanzania na wachakataji wetu, na mwisho wa siku tunaweza tukaona labda wanakwenda upande mwingine wa Afrika Mashariki.
Waziri wa Uvuvi Luhaga Mpina anaona suluhisho la kukua kwa sekta ya uvuvi ni kuifanyia marekebisho sheria iliyopo.
Mambo mengine ambayo mlikuwa mnalaumu hata wizara yangu, mlikuwa mnalaumu hata watendaji wengine wa serikali, lakini yalikuwemo kisheria ambayo ni lazima yasimamiwe kisheria. Sasa kwa sababu sheria ilikuwepo, leo tumepata mwanya wa kuirekebisha sheria, na sheria hii leo tunazindua hapa Mwanza, kwa maana ya kituo hiki tunazindua, na baadaye watazunguka watendaji kote nchini, na wabadilishaji ni sisi wenyewe.
Mabadiliko ya sheria hiyo yanaelezwa kusaidia katika kuchochea kasi ya ufugaji wa samaki kwa teknolojia za kisasa na kuongeza uzalishaji wa samaki hasa kwenye vyanzo vya asili ikiwepo bahari, maziwa, mabwawa na mito. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Mkutano wa 14 wa Bunge la 11 unatarajiwa kuanza kesho mjini Dodoma, ambapo shughuli mbalimbali zitafanyika. Bunge kwa kuanza kabisa litaanza na kiapo cha uaminifu kwa mbunge wa jimbo la Temeke Abdallah Mtolea. Pamoja na mambo mengine, kutakuwa na jumla ya maswali 125 ambayo yataulizwa na wabunge mbalimbali, huku maswali 16 pekee ya papo kwa papo yataulizwa kwa waziri mkuu siku ya Alhamis kama ilivyo ada. Upendo Michael amewasili mjini Dodoma na atatueleza zaidi.
Na kubwa hapa ni kukutana kwa kamati mbalimbali za kudumu za bunge ili kuwasilisha taarifa mbalimbali za mwaka. Pamoja na mambo mengine, bunge litaenda kujadili na kuwasilisha miswada mitano ikiwemo mswada wa marekebisho ya sheria wa vyama vya siasa. Lakini pia jumla ya kamati 15 zitawasilisha taarifa zake ili kutoa mapendekezo na ushauri kwa serikali. Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi tu ya wabunge, wameweka bayana nini matarajio yao kufuatia kuanza kwa bunge hilo.
Kila kamati inawasilisha taarifa yake kwenye bunge ili bunge sasa liweze kupitia, kujadili na kutoa ushauri kwa serikali pamoja na maazimio ya bunge, nini kifanyike ili serikali iweze kutekeleza. Haya ni mambo ya msingi katika bunge hili.
Mswada wa vyama vya siasa ambao mswada huu umelalamikiwa sana kwenda kubana demokrasia ya nchi yetu, kubana breathing space, nafasi ya Watanzania kuzungumza na kujiamulia nani awaongoze kwa muda gani. Kuna mswada wa maji, kuna mswada wa hali ya hewa.
Nchi itegemee kupokea sheria ambayo itapitishwa na bunge siku ya kesho, sheria itakayokuwa bora, sheria ambayo itaweka misingi imara ya uongozi wa taifa letu hili, lakini pia sheria ambayo inakwenda kuleta umoja wa kitaifa.
Miswada ya sheria isitungwe kana kwamba wanatungiwa watu fulani, kwa sababu tayari hisia ambazo zilikuwa zimeshaanza kujengwa ni kwamba huu mswada wa marekebisho ya sheria unatungiwa wapinzani.
Vikao hivi vya 14 vya bunge vinatarajiwa kuhitimishwa hapo Februari 8 ya mwaka huu. Kutoka mjini Dodoma, Upendo Michael, Azam News.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam imemwachia huru mkurugenzi wa zamani wa mamlaka ya vitambulisho NIDA Dickson Maimu na wenzake sita na kisha kuwakamata tena, japo haikujulikana walikamatwa kwa mashtaka gani. Sababu ya kuachiliwa kwa vigogo hao mwanzoni ilikuwa ni mkurugenzi wa mashtaka DPP hakuwa na nia ya kuendeleza mashtaka hayo. Washtakiwa hao waliachiwa chini ya kifungu cha sheria cha 91 kifungu cha kwanza cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Maombi ya kuwaondolea mashtaka vigogo hao yaliwasilishwa na wakili wa serikali Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Janet Mtega. Katika mashtaka ya awali vigogo hao walikuwa wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ambayo wameisha isababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 1.16. Kesi hiyo ilifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Agosti 18 mwaka 2017.
Napo mkoani Songwe katika mahakama ya wilaya ya Momba leo kesi ya dereva wa lori Mawazo Jailosi anayetuhumiwa kumshambulia askari wa kikosi cha usalama barabarani na kutotii sheria imeahirishwa baada ya hakimu anayetakiwa kusikiliza kesi hiyo kupata dharura, na hivyo kesi hiyo itasikilizwa tena Februari 11 mwaka huu. Rozi Magwe alikuwepo.
Mnamo Januari 14 mwaka huu, mshtakiwa huyo alipandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya Momba mkoani Songwe na kusomewa mashtaka mawili mbele ya kaimu hakimu wa mahakama hiyo Leonard Kazinzuri, ambapo ilidaiwa kuwa mnamo Januari 12, 2019 majira ya saa 2:30 asubuhi mtuhumiwa alifanya makosa hayo eneo la Transformer katika halmashauri ya mji wa Tunduma, ambapo alisimamishwa na askari lakini hakutii, na baadaye alishuka kwenye gari na kuanza kuwashambulia maaskari hao kinyume na kifungu cha sheria namba 243 kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Mshtakiwa huyo yuko nje kwa dhamana hadi kesi hiyo itakapotajwa tena Februari 11 mwaka huu. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Na wakati umewadia wa kupata utabiri wa hali ya hewa. Sofia Kilumanga.
Naam, hujambo na habari. Karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tukiangazia maeneo mbalimbali ya nchi na hali ya hewa tunazotaraji maeneo mengi ya nchi kwa usiku wa leo, tunataraji kuwa na hali ya ukavu isipokuwa tu kwa maeneo ya nyanda za juu kusini pamoja na mkoa wa Rukwa. Katika baadhi ya maeneo ya Sumbawanga tunataraji kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi kwa usiku wote. Na kasi ya upepo tunataraji itavuma kwa kilomita 20 kwa saa kwa pwani kaskazini ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi na kilomita 10 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini magharibi mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo. Kwa kifupi tu hali ya bahari ni shwari. Tuangazie hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa kwa mkoa wa Dar es Salaam ambako tunatarajia kuwa na hali ya mvua hasa, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 33 kwa Dar es Salaam na Zanzibar. Nyanda za juu kaskazini kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto Ni nyuzi joto 34 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Tuangazie maeneo yaliyozunguka kanda ya Ziwa ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi kwa mkoa wa Mwanza pamoja na Kagera katika baadhi ya maeneo ya Bukoba, isipokuwa mkoa wa Mara katika maeneo ya Musoma pamoja na Shinyanga kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua. Magharibi mwa nchi ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Tuangalie katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro. Kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua kwa mkoa wa Morogoro, ambapo Singida mvua zake zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo. Mkoa wa Dodoma tunataraji utakuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Nyanda za juu kusini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi kwa siku ya kesho. Tumalize na Lindi na Mtwara, pwani ya kusini. Kwenyewe tunataraji pia kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 31 kutoka mkoa wa Mtwara. Huu ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Endelea kuangalia taarifa ya habari.
Tukirejea tutaangalia Wizara ya Viwanda yajinasibu kufufua viwanda vilivyofungwa nchini. Wafanya biashara soko la mji mdogo Mlandizi Pwani wagoma kuhamishwa.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Serikali imesema viwanda 176 vilibinafsishwa kutokana na kutofanya vizuri katika uzalishaji na kati ya hivyo 88 vinafanya vizuri kwa sasa. Hata hivyo, viwanda 76 vilipata changamoto ya malighafi na vikashindwa kufanya vizuri na kati ya hivyo viwanda 40 vilifungwa. Waziri wa Viwanda na Biashara Joseph Kakunda amesema hadi kufikia mwezi wa sita viwanda vyote vitakuwa katika mwenendo mzuri wa kuvifufua.
Wale ambao walionekana hawana mpango mzuri wa kufufua viwanda hivyo, viwanda 14 vimeshachukuliwa na serikali kwa ajili ya kuwasaidia ili kutafuta wawekezaji wengine ambao watakuwa na nia ya kuwekeza vizuri zaidi kwa ajili ya kuhakikisha viwanda vile vinafufuliwa. Kwa hiyo viwanda vingine takriban 26 bado viko katika hatua mbalimbali za kutekeleza mipango kazi yao ya namna ya kufufua, na mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Naamini mpaka mwezi wa sita tutakuwa tumefika pazuri zaidi kuhusu ufufuaji wa viwanda hivyo.
Zaidi ya wafanyabiashara wadogo wa nguo za mitumba 700 katika eneo la soko la mji mdogo Mlandizi wamegoma kuendelea kufanya biashara baada ya kutolewa kwenye eneo ambalo walikuwa wakifanya mnada na kupelekwa eneo la mtu binafsi ambalo wanadai si rafiki kwao. Wafanyabiashara hao wanasema ushuru unaopatikana kutoka kwao kwa wiki unakadiriwa kufika shilingi milioni 1 wanayoingizia serikali, na halmashauri inapata shilingi 800,000 na 800,000 na 300,000 kwa ajili ya watu wa usafi. Zaidi huyu hapa Mariam Sungoro.
Wakizungumza mbele ya kamera ya Azam TV, wafanyabiashara wakapaza sauti zao kwa kumwomba msaada kwa Rais John Pombe Magufuli awasaidie kilio chao.
Mila kikao hiki sisi ni wafanyabiashara ambao tunafanya kila Jumapili hapa, miaka mingi tunafanya biashara katika eneo ambalo ni rafiki na biashara zetu hapa Mlandizi. Lakini cha ajabu tumekuja kuondolewa kwenye eneo letu rafiki na biashara zetu bila sababu za msingi, na tumelazimishwa kupelekwa katika eneo la mtu binafsi ambalo ni dogo, sisi halitutoshi kwa sababu idadi yetu sisi wanafanya biashara tuko wengi zaidi ya 700 na kuendelea.
Afuatilie hili swala kutokana kwamba serikali ya sasa hivi inahitaji mapato na mapato ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Mlandizi, na sisi tunahitaji mapato yetu yaingie serikalini moja kwa moja yatuletee maendeleo Mlandizi.
Sababu sisi tunatumia mikopo ya benki za serikali, benki za watu binafsi. Leo tunaambiwa tukajaribu ili tukishindwa tutolewe. Basi kama tunaenda kujaribu, tunaomba watangulie benki wakatuombee kwanza. Jamani, hao tunawapeleka wanaenda kujaribu ili wakishafeli muwasamee.
Azam TV ilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wananchi wa Mlandizi kutaka kufahamu wameathirika vipi mara baada ya mnada huo kuzuiliwa kwenye eneo hilo.
Niliomba hiyo mnada serikali irudishe iwe hapa hapa uwanjani kwangu na mimi nipate chochote cha kutumia. Kwa ajili hawa ndio wananifaa mimi, au ndio napata mimi matumizi yangu pamoja na mafuta.
Serikali kubwa tuambie kwa Mama Salimini, watu wache barabarani kufanya biashara pale, na muda mrefu tunafanya biashara pale. Na sisi tumeambia bwana kule haiwezekani kwa sababu biashara kule hakuna, mbali mtu hawezi kuchukua fungu moja au fungu mawili atoke zake mtu la bodaboda hapa akafuate kule biashara.
Azam TV ilifanikiwa kumpata mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha Vijijini Butamo Nuru kutaka kufahamu zaidi juu ya malalamiko yaliyotolewa na wafanyabiashara hao.
Kuhusu hawa ambao wanauza mitumba, wao walikuwa kwenye eneo ambalo sio rafiki. Wanaosema kule ambapo tunataka kuwaelekeza kule kwa Mama Salma sio rafiki, lakini kule ambapo wao walikuwa wanauzia mitumba, unajua wamekaa kabisa chini za nyaya za TANESCO ambapo ni hatari zaidi, na hata TANESCO wenyewe wameomba kwamba hao wananchi wanatakiwa kuhamishwa, tutafutie sehemu ambapo wanaweza kufanya biashara, na ndio tulichofanya kama halmashauri. Tukaona kwamba kuna ile eneo la soko la Mama Salmi kwamba linaweza likafaa wakati tunaangalia taratibu zingine za halmashauri kupata pia eneo lao na tuweze kujenga soko letu yani.
Mamia ya wakazi wa kata ya Kichiwa mkoani Njombe wamejitokeza katika maziko ya watoto watatu wa familia moja waliokumbwa na kadhia ya kutekwa na baadaye miili yao kukutwa imetelekezwa katika sehemu tofauti za mapori yaliyomo mkoani humo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Ikiwa ni mfululizo wa matukio yaliyozua taharuki kwa takriban wiki mbili katika maeneo tofauti mkoani Njombe. Miongoni mwa matukio yaliyoibua simanzi ni pamoja na tukio la familia Danford Nziku ambaye siku chache zilizopita alitangaza kupotelewa na watoto wake watatu, ambapo baada ya juhudi za kuwatafuta hatimaye miili yao imekutwa imetelekezwa porini.
Miili ya watoto wote hawa ilipatikana na kutambuliwa ikiwa wote wameuawa huko Nundu katika mto wa Agafilo.
Taarifa ya uchunguzi inaeleza kukuta majeraha makubwa katika miili ya marehemu, kama ambavyo kaimu mganga mfawidhi hospitali ya mkoa wa Njombe anaeleza.
Inaonyeshwa alipigwa na kitu kizito sehemu ya kisogo, maana kuna kama mbonyeo wa fuvu, kuonyesha kuna kitu fulani kizito ambacho kilikuwa kimempiga mtoto. Ndio uchunguzi wa wale ambao tumebaini baada ya kufanya uchunguzi huo.
Hapa ni katika ibada ya mwisho ya watoto watatu ambao ni Godliver ambaye alikuwa na miaka 11 na wadogo zake Gaspar miaka 8 pamoja na Gileadi aliyekuwa na miaka 5, ambao miili yao imehifadhiwa pembeni kidogo ya nyumbani kwao katika kijiji cha Ikando, tarafa ya Makambako, mkoani hapa.
Una nguvu zote lakini hutaki kufanya kazi. Matokeo yake unataka upate fedha za mkato mkato. Sasa hayo ndio yanayopelekea kuweza kukosa wengine amani.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Hamadi Masauni anatoa kauli serikali kuhusu mauaji ya watoto hawa.
Na ujumbe huu kupitia hapa leo Makambako, nataka ufike Tanzania nzima, kwamba mtu yeyote ambaye anajishughulisha na uhalifu dhidi ya binadamu wa mauaji kama haya ya watoto na raia wengine hatakuwa salama katika nchi hii. Popote pale alipo, wakati wowote, hatutalala, serikali haitalala mpaka tuhakikishe tunawakamata na tunawachukulia hatua kali kabisa za kisheria.
Tukio hili la maziko katika kijiji cha Ikando linahitimisha safari ya watoto Gaspar, Gadiali pamoja na Godliver. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Jeshi la polisi mkoani Tabora linamshikilia kijana mmoja Thomas Tobias, mkazi wa eneo la Kariakoo manispaa ya Tabora, ambaye ni mfanyakazi wa ndani kwa tuhuma za kumuua baada ya kumkaba shingoni askari wa kike wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania aliyefahamika kwa jina la Esther Gwai wa kikosi cha 202 KV. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na jeshi la polisi, kijana huyo amedaiwa kutenda tukio hilo kutokana na tamaa zake za kimapenzi zilizomwelekeza kumkaba shingoni kisha kumbaka askari huyo wakiwa jikoni wakati akiendelea na shughuli za upishi. Juma Kapipi anaeleza.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Emmanuel Nley, amemtaja kijana Thomas Tobias ambaye ni mfanyakazi wa ndani akiishi nyumba moja na askari huyo Esther Gwai mwenye umri wa miaka 32 akihudumu katika jeshi la wananchi kikosi namba 202. Esther Gwai jana majira saa 1:30 usiku akiendelea na shughuli za upishi hapo nyumbani kwake, kijana Thomas Tobias alimvamia huko huko jikoni na kumkaba shingoni na hatimaye kusababisha kifo chake. Baadaye amedaiwa kumbaka. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na jeshi la polisi, uchunguzi wa awali umebainisha kuwa tukio hilo ni tamaa za kimapenzi zinazodaiwa kufanywa na kijana huyo Thomas Tobias. Hapo kesho jeshi la polisi mkoani Tabora linataraji kutoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Chama cha mawakala wa forodha Zanzibar kimesema tatizo la kuharibika kwa kifaa cha kubebea mizigo katika bandari ya Malindi limesababisha hasara, kwani hulazimika kuyalipia makontena yaliyokaa bandarini hapo kwa muda mrefu zaidi. Kauli hii inakuja kufuatia kifaa cha kubebea makontena kwenye bandari hiyo kupata hitilafu za kiufundi na kusababisha kazi ya kupakua na kupakia makontena kwenye meli kusuasua na kuleta mrundikano wa makontena bandarini hapo. Ali Isa ana taarifa zaidi.
Bandari ya Zanzibar imeendelea kutumiwa na wafanyabiashara wengi kuingiza bidhaa mbalimbali kutoka nje ya nchi. Bandari hii kwa sasa ina uwezo wa kuhudumia hadi makontena 75,000 kwa mwaka, lakini ufinyu wa bandari na kuharibika kwa kifaa cha kubebea makontena kunaifanya bandari hiyo kuzidiwa na wingi wa makontena, hali inayosababisha usumbufu kwa wafanyabiashara wanaotumia bandari hiyo.
Jinsi ambavyo unawekwa wewe, ama kwa sababu ya krini ama kwa sababu ya meli kufunga, inabidi wewe una cost, unamlipa gharama.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar, Kapteni Abdullah Juma, anakiri kuwepo kwa tatizo hilo, akieleza kuwa kwa sasa wanategemea vifaa vya kwenye meli kupakia makontena hayo, hali inayofanya zoezi hilo kuchukua muda mrefu.
Na kwa bahati mbaya wakati huo ilikuwa inateremsha kontena kutoka kwenye meli ambayo kreni yake ilikuwa imeharibika. Ilibakisha kama makontena 260 na hivi kuteremsha, na kreni ile ikaharibika na kreni ya meli mbovu. Kwa hivyo ikabidi meli ile irudi Mombasa kwa ajili ya kwenda kutengeneza kreni na alafu ije.
Kwa upande wake, fundi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar anasema kifaa hicho kimepata hitilafu katika mfumo wa mafuta.
Nozzle zilitokezea kupata athari. Kwa hiyo baada ya kupata athari kwao zikashindwa kuweza chombo kukipiga moto kuweza kunguruma. Kwa hivyo hilo ndilo tatizo ambalo lililokwamia. Kwa hiyo na uzuri au ubaya wa vyombo vya sasa hivi, vitu vingi ambavyo vinavyokuja sasa hivi hata spare part huwezi kuzipata kwa maeneo ya kwetu Tanzania.
Nyuma yangu ni krini ya kubebea mizigo ya shirika la bandari Zanzibar. Krini hii ilipata hitilafu, lakini sasa mafundi wanaendelea na matengenezo ili kuhakikisha kwamba inarudi katika hali ya kawaida na kutoa huduma zake katika bandari hii, ili mizigo pamoja na makontena ambayo yapo katika eneo hili yaweze kufikishwa katika maeneo husika. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Serikali imesema ipo haja kwa wafanyabiashara kushusha bei ya kununulia muhogo kwa wakulima katika kipindi hiki ambacho imeondoa tozo za ushuru wa forodha kutoka asilimia 95 hadi kufikia asilimia 0. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Edwin Mhede amesema hayo wakati akizungumza na wadau wa zao la muhogo hapa Dar es Salaam na kujadili changamoto zao. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni mkutano uliokutanisha wadau wa kilimo cha muhogo kwa maana ya wafanyabiashara na wakulima wa zao hilo. Lengo kubwa ni kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinakabiliana na zao hilo, lakini pia namna ya kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kulifanya zao hili likawa zao lenye hadhi zaidi na kuleta faida katika sekta ya biashara.
Kwenye hii mikataba ambayo tumeingia baina ya nchi na nchi, nipende tu kusema wazi kwamba juhudi za serikali zilipelekea kuondoa ushuru wa forodha kutoka asilimia 95 iliyokuwepo awali hadi asilimia 0. Hii ni hatua kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba soko letu linakuwa linamnufaisha mkulima zaidi. Sasa tafsiri iliyopo hapa ni nini? Kwamba kwa sababu ushuru wa forodha Utakuwa umekuwa waived kwa kiasi chochote. Ni lazima sasa bei itakayokuja kwa mkulima iwe translated na hiyo exemption iliyokuwepo. Sasa hii ni kazi yako Edwin, kusaidia wakulima wapate bei nzuri zaidi.
Wakulima wa zao la muhogo wakaelekeza kilio chao katika soko la kuuza zao hilo.
Na inawezekana kwamba watu ambao wanataka kununua mihogo wapo, lakini networking kati ya wazalishaji wa mihogo wanaochakata na hayo masoko imekuwa ni hafifu.
Maanake unalima, una kufikia kuuza, unauza kwa bei ya chini. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, hela zinaharibikia shambani.
Tuna fursa kubwa sana ya China, tuna fursa ya maeneo mengine. Kwanza soko la ndani linajitosheleza. Ukiongelea soko la starch, ethanol na mengine, kama tukichakata ni kubwa.
Hata hivyo, serikali imewataka wakulima hao kuzingatia namna bora ya kuwa na mbegu za muhogo ambao una soko na unaweza kupambana na magonjwa, na pia ipo haja ya kuwa na chama cha wakulima wa muhogo ili kurahisisha upatikanaji wa mitaji kutoka kwa taasisi za kifedha. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Uganda inaanzisha mahakama za dharura kusaidia watu hasa wa vijijini kupata haki kisheria maeneo yasiyo rahisi kufikika. Hii ni katika mpango mpya wa kujaribu kupunguza mlolongo mkubwa wa kesi ambazo hazijasikilizwa nchini Uganda. Changamoto kubwa inayotajwa kusababisha hilo ni ufinyu wa majaji na mishahara midogo ya wafanyakazi katika mhimili huo. Kasim Kaira anatufahamisha.
Mwaka huu mandhari ya majaji na wasaidizi wao ni kuendeleza maadili ya sheria, uadilifu na uwajibikaji kama njia za kuhakikisha utekelezaji wa sheria. Pamoja na umuhimu wake, sekta hii imegubikwa na shida nyingi kama ufisadi ikichukua nafasi ya pili baada ya polisi. Juhudi zinafanyika ila kidogo zinagonga mwamba kutokana na changamoto nyingine, hasa kwenye kesi za ardhi.
Katika kukabiliana na hili, tunaomba serikali kutupa magari haraka iwezekanavyo ili kuwezesha majaji kukata kesi za ardhi baada ya kuzuru maeneo ya utata. Pamoja na hilo, tunahitaji kuongeza idadi ya majaji kukabiliana na ongezeko kubwa la kesi hasa zinazohusiana na ardhi. Ushahidi unaonyesha kwamba maeneo yasiyo na mahakama karibu, unakuta migogoro ya ardhi inakuwa mikubwa.
Lakini shida kubwa zaidi ndani ya sekta hii ni kuchelewa kwa kesi. Hivi kukiwa kuna kesi zaidi ya 60,000 ambazo bado hazijasikizwa kwenye mahakama ndogo na zaidi ya 7,000 mahakama kuu zikiwemo za rufaa.
There are so many cases and so few judges.
Sababu kubwa inayosababisha wingi wa kesi ambazo hazijasikilizwa ni uchache wa majaji, na dawa ya kwanza ni kuongeza idadi yao. Wakati tukingojea hili kutekelezwa, mfano kuna njia ya kukiri tuhuma na hivyo kupewa adhabu ndogo na hivyo kurahisisha kesi. Tuna njia ya kupatanisha pande mbili katika kesi, yani mediation, ambapo wanaozozana wanasaidiwa kukubaliana njia ya kutatua kesi na hivyo kumaliza kesi.
Orodha ya maombi na mapendekezo ni kubwa. Je, serikali itawezesha?
Nimeshasikia maombi, lakini majibu lazima yalingane na uwezo. Nia na sababu tunavyo, lakini uwezo hatuna.
Katika kuanzisha mkutano unaokutanisha wakuu kutoka kitengo cha sheria, Rais Museveni amerudia tena kuonyesha upinzani wake kwa dhamana inayotolewa na mahakama kwa watuhumiwa.
Kwanza, sheria ilikuwa inakubali mtu kushikiliwa rumande kwa siku hadi 360. Tukaona ni nyingi, ndio maana tukapendekeza ziwe 130, ila iwe kwa jaji kuamua kama atamwachia kwa dhamana au la. Ila sasa majaji wote wameifanya dhamana kuwa haki bila hata kuangalia tuhuma anazokabiliana nazo. Hapo mimi sikubaliani na majaji. Kumwachilia mtu kwa tuhuma kali dhidi yake sioni ni sahihi.
Kikubwa zaidi ambacho kimeonekana pia ni kuwa watuhumiwa huweza sasa kuweza kutokuja mahakamani ikatumia video link, yani akiwa mathalan ameugua ama na sababu za kutotoka jela kuletwa ndani ya mahakama, badala ya kesi kuahirishwa au kuchelewa, anaweza kufanyiwa video link kutoka aliko na kesi yenyewe kuweza kusikilizwa. Hiyo itabadilisha kabisa na labda kusaidia shida kubwa ambayo inagubika sekta hii ambayo ni ya uchelewaji wa kesi zenyewe. Kasim Kaira, Azam News.
Tumalize hivi, kuna msemo mama ni mama tu na hakuna kama mama. Hebu angalia Hata mama wa mbwa ana huruma ya mama. Imekugusa hivyo naona.
Safi.
Haya, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Liko deni jingine la bilioni 12. Hili inabidi tukae tuelezane vizuri.
Waziri Kamwelwe ahoji lilipotokea deni la shilingi bilioni 12 ndani ya shirika la Posta.
Askari walikuwa katika eneo hilo kwa weledi mkubwa sana walifanikiwa kuwaua majambazi.
Jeshi la polisi mkoani Kigoma laua watuhumiwa 8 wa ujambazi.
Wapo watendaji wetu ambao sio waaminifu, wanaviuza hivi vitambulisho kwa bei ya zaidi ya 20,000.
Zaidi ya vitambulisho milioni 1 vyatolewa kwa wafanyabiashara wadogo nchini. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi tena kesho Azam News. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Ahmed Abdallah anakuja na mshike mshike viwanjani.
Ivona
Alamsiki.